Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewakamata watuhumiwa 396 kwa tuhuma mbalimbali za kujihusisha na vitendo vya kihalifu. Operesheni hii maalum imeanza tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2022 mpaka tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2022, ambapo watuhumiwa ambao nimewataja wamekamatwa kwa tuhuma za kupanga njama za kihalifu, baadhi yao wakitekeleza baadhi ya makosa ya kihalifu kama yale ya unyang'anyi wa kutumia silaha, yani nondo na mapanga, lakini pia tuhuma za wizi wa magari na vipuri vya magari. Wengine wamehusika na unyang'anyi na wizi wa pikipiki, na baadhi yao pia wamehusika na makosa ya kuvunja nyumba usiku na kuiba, huku wengine wakihusishwa na makosa ya madawa ya kulevya, na baadhi yao wakishikiliwa kwa makosa ya kijinai ya ukatili wa jinsia. Kwa upande wa unyang'anyi wa kutumia silaha, watuhumiwa Mohamed Bakari maarufu kama Mremi na wenzake 12 wamekamatwa kwa tuhuma ambazo nimezitaja za unyang'anyi wa kutumia silaha, yani mapanga na visu, wakiwa wanapanga njama baadhi yao, lakini baadhi yao wakiwajeruhi baadhi ya watu wanaopita njiani na kuwapora vitu kama laptop au simu. Katika ufuatiliaji huo wa kuzuia lakini kupambana na vitendo hivi vya unyang'anyi, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na wananchi, hasa kutekeleza falsafa ya ulinzi shirikishi, wananchi waliwezesha kupatikana kwa silaha mbili, moja ikiwa na risasi mbili na nyingine ikiwa na risasi 42. Silaha hizo ni aina ya bastola, moja ikiwa ni Browning ambayo ilikutwa ikiwa na risasi 42, lakini nyingine ni aina ya Taurus rangi ya silver ambayo imetengenezwa Marekani, yenyewe ilikutwa na risasi mbili. Kupatikana kwa silaha hizi mbili ni jitihada za wananchi ambao waliitikia wito na kutekeleza hii falsafa ya ulinzi shirikishi, ambao kwa sehemu kubwa wao ndio wamewezesha kupatikana kwa silaha hizi mbili. Kwenye upande wa makosa ya uvunjaji, watuhumiwa Omari Bwilani miaka 44, mkazi wa Buza na wenzake 54 walikamatwa wakiwa na TV 8 za wizi zenye ukubwa tofauti tofauti, lakini pia walikutwa wakiwa na shilingi 300,000 kama sehemu ya mauzo ya hizi mali ambazo walizipata isivyo halali za wizi baada ya kufanya matukio ya kihalifu. Baadhi ya wezi wa magari wamekamatwa, lakini pia vipuri vya magari vimekamatwa, na katika eneo hili watuhumiwa 15 ambao wamehusishwa na tuhuma za kuiba vipuri vya kwenye magari, lakini wizi wa magari wamekamatwa na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao dhidi ya makosa wanaotuhumiwa nayo. Katika eneo hili magari mawili ikiwemo gari namba T 607 DRU aina ya Suzuki Carry limepatikana ambalo liliibwa, lakini pia Toyota Wish ambayo iliibwa nayo imepatikana. Kwenye eneo hili ambalo watuhumiwa ambao nimewataja wamekamatwa, walikutwa pia wakiwa na vifaa mbalimbali ambavyo ni vipuri vya magari ambavyo inadhaniwa Na ufuatiliaji unafanyika, vimetokana na magari yaliyoibwa ambayo kimsingi tunafanya mahojiano ya kina ili tuweze kujua hayo magari yako wapi. Vitu vilivyokutwa kwa watuhumiwa hawa ni pamoja na side mirror za magari mbalimbali 38. Sisi tunataka watueleze kama tumekuta side mirror kwao na magari yaliibwa, hayo magari yako wapi? Lakini pia tumekuta kwa watuhumiwa hawa plate number za magari mbalimbali 47. Na sisi tuna wizi wa magari eneo hili, tutataka watuonyeshe magari hayo yenye plate number 47 yako wapi. Kwenye eneo hili watuhumiwa pia wamekutwa wakiwa na taa za nyuma za magari mbalimbali 14, taa za mbele za magari 21, injini tatu za pikipiki, exhaust pipe moja, lakini rimu mbalimbali, mlango mmoja wa abiria wa gari Toyota Prado, leseni moja ya biashara, kadi za usajili wa magari mbalimbali zipatazo 26. Watatueleza wao mamlaka ya kutengeneza kadi wameyapata wapi, lakini hizo namba za kadi ambazo wameziweka hayo magari yako wapi, kwa sababu tunayo kumbukumbu ya baadhi ya watu walioibiwa magari yao hapa jijini Dar es Salaam. Watuhumiwa hawa watahojiwa kwa kina kuhusiana na vielelezo vilivyokutwa kwao ambavyo kimsingi lazima watoe maelezo ili tuweze kupata hayo magari yaliyoibwa. Kumekuwepo pia na taarifa za wizi wa pikipiki. Ufuatiliaji umeofanywa katika maeneo ya Gongo la Mboto, Kigamboni, Mbagala, Tegeta, Kunduchi, Tabata na maeneo mengine ya jiji. Kanda maalum ya Dar es Salaam polisi imefanikiwa kumkamata Thabiti Idi, huyu ni mkazi wa Geza Ulole, na wenzake 24 wakiwa na pikipiki 15 ambazo zinadhaniwa kuwa ni za wizi, lakini pia mahojiano yao yameonyesha wakisha iba pikipiki hizo wanaziuza, na pia wamekutwa wakiwa na kiwango cha pesa zaidi ya shilingi 2,600,000 ambazo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linaona pesa hizo ni zao la matunda ya kihalifu. Wakishapora pikipiki wanaenda kuziuza kwa bei rahisi, halafu wanapata pesa hizo. Nao watashughulikiwa vizuri kwa mujibu wa sheria.